Vizuri, tumegundua hadi sasa katika safari yetu ya hekima kwamba Mungu aliumba kila kitu kilichopo, ikiwa ni pamoja na hii bustani ya Edeni, paradiso nzuri na ya amani. Je, umewahi kujiuliza kwa nini dunia tunayoishi si chochote ila paradiso nzuri na ya amani? Kwa nini hatukuirithi bustani ya Edeni kutoka kwa Adamu na Hawa? Vizuri, jibu linapatikana katika Mwanzo sura ya 3. Ni moja ya sura zenye huzuni zaidi katika historia ya binadamu. Katika mstari wa 1 tunasoma hivi: sasa nyoka huyu maalum ambaye kwa kweli hahitaji utangulizi wowote, bila shaka sivyo, anajitokeza tu katika bustani wakati Hawa yuko peke yake. Tunaambiwa hapa kwamba yeye ni mwerevu. Neno la Kiebrania linamaanisha mwerevu na mdanganyifu. Rafiki yangu, unampa funguo za mlango wako wa nyuma, na hivi karibuni atakuwa na nyumba yako, na wewe utakuwa nje kwenye barabara. Sasa kumbuka hili. Jaribu hili litafanyika wakati Hawa ana hali nzuri za kuishi, amani na Mungu, ndoa nzuri na Adamu, na mwafaka mzuri na uumbaji unaomzunguka. Hii ni peponi. Sikiliza, hakuna mtu anayechagua dhambi anaweza kudai ni kwa sababu hawana aina fulani ya faida, iwe ni nyumba nzuri au elimu nzuri, familia sahihi au mazingira mazuri. Hawana uwezo wa kubishana kwamba kama maisha yangekuwa rahisi au bora, wangechagua kutokufanya dhambi. Angalia, Hawa ana kila kitu kinachomfaidi, lakini bado atamasi dhidi ya muumba wake anayempenda, Mungu. Sasa kwa ukweli, hakuna hata mmoja wetu anayeweza kumlinganisha na Shetani. Hatufai kuwa wakubwa kupita kiasi ili kudanganywa. Ndiyo maana Mtume Paulo anatukumbusha tusijue kidogo kuhusu mbinu za kujaribu za Shetani katika 2 wa Korinto saa 2 na madakika 11. Hivyo hebu tuangalie hapa jinsi Shetani anavyofanya hatua tano za kimkakati katika kumjaribu Hawa. Hebu tuwe makini na mikakati yake kwanza. Shetani atajitokeza katika sura inayomfanya Hawa asijue. Anajitokeza katika bustani akiwa na nyoka. Mstari wa 1 unatumia neno la asili la nyoka. Ni neno la kawaida la Kiebrania kwa nyoka. Kumbuka sasa, kabla dhambi haijaingia duniani, hakukuwa na haja ya kuogopa wanyama. Uhusiano kati ya wanyama na wanadamu ulikuwa wa upatanisho, si hatari. Na kwa ukweli Hawa haonekani kushangazwa hapa na nyoka anayezungumza, ambayo inaashiria kwamba kabla dhambi haijaingia duniani, wanyama wengine huenda walikuwa na uwezo wa kuwasiliana. Lakini Shetani anamiliki nyoka huyu. Yuko katika udhibiti wa mazungumzo na Hawa hapa. Sasa pili, anainua shaka katika akili ya Hawa. Inasema hapa katika mstari wa 1, Shetani alisema kwa mwanamke, je, Mungu alisema hamtapata kula matunda ya mti wowote katika bustani? Kwa maneno mengine, je, Mungu alisema kweli kwamba mti huu mdogo mmoja haukubaliki? Na maanisha, si hiyo ni ya ajabu kidogo? Hawa, kuna nini kibaya na mti mmoja mdogo? Je, Mungu alisema hivyo? Unajua, Shetani amekuwa akitilia shaka neno la Mungu tangu wakati huo. Na Hawa anajibu hapa katika mstari wa 2, tunaweza kula matunda ya miti katika bustani, lakini Mungu alisema hamtapata kula matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala hamtapasa kuugusa ili msife. Kwa maneno mengine, ndiyo. Hiyo ndiyo hasa Mungu alisema. Kwa njia, haijarekodiwa kwetu kwamba Mungu alimwambia Hawa moja kwa moja kuhusu mti huu. Tunajua kwamba Mungu alimpa Adamu onyo hili katika Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 17 kabla Hawa hajaundwa. Hii ni sehemu ya uongozi wa kiroho wa Adamu, na Hawa kwa wazi alisikia hili kutoka kwa Adamu. Kwa wazi alikuwa msikilizaji mzuri, tofauti na waume wengi, kwa sababu kimsingi anamnukuu Shetani kile Adamu alimwambia kwamba Mungu alisema. Sasa kuna wengine ambao wangesema kwamba Hawa anazidisha amri ya Mungu na anaonyesha kutoheshimu neno lake kwa Adamu kwa kuongeza kwamba hawakuruhusiwa hata kuugusa mti. Mungu hakuwa amekataza kugusa mti, angalau katika mazungumzo yake na Adamu wakati fulani hapo awali. Mimi binafsi naamini Adamu aliongeza tahadhari hiyo si kwa kutoheshimu neno la Mungu, bali ili kumlinda Hawa kwa njia bora zaidi. Hawa, usile kutoka kwake, usikaribie hata, kwa kweli usiguse hata.
Anampenda, hataki kumkosa, na kwa hakika hataki afe. Mkakati wa Shetani wa kuleta shaka katika akili ya Hawa kuhusu neno la Mungu haufanyi kazi hapa. Hivyo Shetani anafuata hiyo. Kwa hatua ya tatu ya kimkakati sasa anakanusha waziwazi hatari yoyote kwa Hawa. Katika mstari wa 4 Shetani anasema utaweza kufa hakika. Kwa maneno mengine, unamaanisha nini unaposema utafa? Hebu unadhani baada ya shida zote ambazo Mungu alipitia kukuumba atakutupa, utakufa? Na kama angeweza, nadhani nyoka anacheka kwa tabasamu la kutia moyo. Tazama, Mungu alisema nyuma katika sura ya 2 mstari wa 17, kula kutoka kwake na hakika utafa. Shetani anasema hapa katika sura ya 3 na mstari wa 4, kula kutoka kwake na hutakufa hakika. Na ikiwa unajiuliza, Mungu kila wakati anasema ukweli na Shetani kamwe hafanyi hivyo. Yeye ni baba wa uongo, Yohana 8:44. Lakini tena hapa Hawa anasimama imara, achukui tunda. Hivyo Shetani anachukua hatua nyingine ya kimkakati katika jaribu hili, na hii inafanya kazi. Anamshutumu Mungu kwa kuwa si mwadilifu kwa Hawa. Katika mstari wa 5 Shetani anasema Mungu anajua kwamba mkiula kutoka kwake macho yenu yatafunguliwa. Kwa maneno mengine, sikiliza Hawa, Mungu ni mwenye kujitenga. Hachezi kwa haki. Si mzuri kama anavyoweza kuwa kwako. Anakuzuia. Na maanisha ni wangapi wamesikiliza jaribu hilo katika karne nyingi. Kwa kweli, mjaribu huenda ananong'oneza akilini mwako siku hizi mambo yale yale. Mungu anakuzuia kitu kizuri, hachezi kwa haki nawe. Anapaswa kufanya zaidi kwa ajili yako kama kweli anakujali. Nikuambie, hayo ni yote ni uongo, moja kwa moja kutoka bustani ya Edeni. Vizuri, Shetani anahamia haraka kuchukua hatua yake ya tano na ya mwisho katika kumdanganya Hawa. Anamwahidi kwamba dhambi itamletea utimilifu. Anamwambia hapa katika mstari wa 5, utakuwa kama Mungu ukijua mema na mabaya. Kwa maneno mengine, Hawa, utakuwa pale juu pamoja na Mungu mwenye hekima na ufahamu kama yeye. Utakuwa na uwezo wa kutofautisha kati ya mema na mabaya. Utajua kila kitu ambacho Mungu anajua. Utakuwa huru, utakuwa huru kufikiri, utakuwa huru kutenda kwa njia yako mwenyewe. Mstari wa 6 unatuambia kwamba katika hatua hii Hawa wawazi alikanyaga mbele ili kuangalia kwa karibu. Biblia kwa huzuni inaandika hapa, wakati mwanamke alipoona kwamba mti ulikuwa mzuri kwa chakula, hii ilikuwa mvuto wa kimwili, na kwamba ulikuwa ni furaha kwa macho, hii ni mvuto wa kihisia, na kwamba mti ulikuwa unastahili kutamaniwa ili kumfanya mtu kuwa na hekima. Hii ilikuwa mvuto wa kiakili. Alikula matunda yake. Na je, alikuwa kama Mungu? La. Alikuwa kama Shetani ambaye mwenyewe alijaribu kuwa kama Mungu mapema katika wakati. Sasa anageukia mumewe ambaye kwa wazi tu amejitokeza na anakuwa mpotoshaji mwenyewe. Adamu, kula hii. Kwa maneno mengine, hebu tuwe huru kutoka kwa Mungu pamoja. Hebu tuishi maisha yetu bila Mungu pamoja peke yake. Na Biblia inaandika hapa katika mistari wa 6, alitoa pia kwa mumewe ambaye alikuwa naye, naye akakula. Na sauti yao wakila matunda hayo imekuwa ikisikika kupitia historia ya binadamu hadi wakati huu. Hebu tufanye tunachotaka kufanya na maisha yetu. Ikiwa inaonekana nzuri, ikiwa inahisi vizuri, ikiwa inaonekana kuridhisha, sawa, hebu tukule kwa wingi dhambi wakati wowote tunapotaka. Hebu tutende kwa uhuru kutoka kwa Mungu na neno lake, na hebu tupuuze onyo lake. Sasa matokeo hapa ni yapi? Sawa, Adamu na Hawa hivi karibuni watajifunza kwamba wamepoteza ushirika wao wa kipekee na Mungu. Wamepoteza usafi wao, hata wataweza kupoteza umoja wao katika ndoa. Je, walikuwa na hekima kama Mungu? La. Je, walikuwa wamejaa mara moja na kikamilifu? La. Kwa kweli sasa wamejaa tupu. Hawapati chochote kwa kutenda dhambi, na wala sisi hatupati. Kwa sababu ya athari ya dhambi hii ya awali.
Hatutawahi kufurahia kile Adamu na Hawa walichokipoteza sasa, wala kamwe, isipokuwa kitu kitokee, isipokuwa kitu kitokee, na kitu kitatokea. Na hiyo ni kwa wakati ujao katika safari yetu ya hekima. Mpaka wakati huo, neema ya Bwana Yesu Kristo iwe nanyi, na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.